Yo, bana ndio bana, tupo maeneo fulani yanaitwa Tabora Ziba. Kwa hiyo nimekuja kuandaa kitu kimoja kinaitwa African Zombie. Niko na director wangu anaitwa Stuart. Huyu mtu bana ni mtu ambaye yani kifupi nimemfundisha mara chache, lakini ameonyesha jitihada kubwa sana kuidirect movie mpaka sasa hivi na kuelekea naona inaenda kuiva. Kwa hiyo watazamaji, ninachowaambieni, naombeni muwe na moyo wa subira kidogo, kama wiki mbili tu, ikitu bado iko studio itakuja muiangalie. Inaitwa African Zombie. Mimi ni mwalimu naitwa J44G Mwendokasi, nyumbani ni Ukerewe. Na sasa hivi naishi Mwanza Kitangili. Ndo ninapoishi kwangu mimi sasa hivi. Lakini na vijana wangu wa kazi nimeshafundisha kazi, kama kuna Stewart, bado kuna watu wa madesigner, kuna ma makeup, watu wanajituma sana. Labda cha msingi nataka nimuite kijana wangu Stewart, nimwangalie, nione Stewart.
Naam, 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 kiongozi.
Karibu. Huyu ni kijana wangu anaitwa Stewart. Ni mtu anaifanya kazi kwa fujo, ni hatari. Unaona kazi yake nimekubali, ni story yangu nimeiandika mimi, nikamfundisha maujuzi lakini nikamkabidhi nenda akafanya kazi. Amefanya kazi hajakosea hata mara moja. Nimependa kazi yake.
Yeah.
Hebu jieleze kidogo tumoja na mbili.
Jamani wapenzi watazamaji, naitwa Stuart kama jinsi mwalimu alivyonitambulisha hapa. Ni director wa hii movie African Zombie.
Zombie.
Ama kweli hakuna movie iliyoniumiza kichwa kama hiki, hasa hususa upande wa location. Ama kweli nimeumiza kichwa kweli kweli mpaka nimekuja kugundua sehemu moja wanaita Andebezo.
Andebezo.
Yani nimesafiri mpaka kule Andebezo. Kwa hiyo nimekuja kukutana na location nzuri nzuri na ambazo nilizokuwa nazihitaji mimi pindi nilipokuwa mjini kule. Ama kweli hakuna kazi iliyonipa wakati mgumu kama hii.
Lakini katika kazi hii nimemuona kuna mtu anaitwa Manyota Didi, akili nyingi. Huyu jamaa bwana kanifurahisha vitu vingi sana. Unajua, huyu jamaa ni mtu ambaye ana moyo, sawa?
Ya.
Alafu yani kiwastani tu umefanya kitu kikubwa sana kukaa na watu ambao wanafanya kazi kwa jitihada, hawakati tamaa.
Ndio. Ya.
Yeah, navotoka hapa, nikitoka hapa kwa Stewart ambaye ndio director.
Ya.
Huyu director Stewart.
Stuart.
Wanamuita jina lingine?
Dishkuyumba. Ukikosa niite Dishkuyumba.
Ishikiumba.
Nitafly.
Basi napenda nadhani niongee machache afu nimuite kidogo mtu mmoja anaitwa Manyota AKK Didi akili nyingi.
Aya. Aya kiongozi.
Huyu mtu bana, haki ya Mungu napiga saluti sana. Ni mtu ambaye ana moyo na pia ni mtu ambaye anaipenda sanaa. Unajua Watanzania tunachofeli kitu hiki kimoja. Unaweza ukataka mafanikio kwa haraka zaidi. Aso sota kwanza kama wenzio wanavyosota, afu baadaye mafanikio yatakuja yenyewe. Sawa. Nahitaji nimuite huyu jamani, mkaribishe kidogo muangalie, anaitwa Didi akili nyingi AKK Manyota, na kweli ni Manyota. Hebu karibu bwana kiongozi.
Asante asante sana.
Karibu.
Asante sana.
Watazamaji wanakuangalia, wanataka wapatie machache kwa sababu ya jitihada zako.
Ya.
Nimeona nimekuangalia kwenye Kisasi cha Mfalme, African Zombie na penyewe nakuona.
Kweli kweli.
Nipe bana.
Mimi kwa majina naitwa Manyota Akili Nyingi aka Didi Professional, mtu mwenye nyota zake hapa, uwezo binafsi au sio? Leo tunashuti huku hii ni ya African Zombie, lakini nimeshuti filamu moja inaitwa Panga wa Ajabu nikiwa kama the main character, lakini mnaona kidogo sauti yangu inakalua, ni kawaida, hali ya hewa tumebadilisha na kikohozi kinanisumbua, kwa hiyo msijali, nadhani sauti yangu mnaisikia tu. Ndio hivyo, machache tumeanza mpaka kufikia hapa.
Asante sana Didi.
Sawa sawa.
Aya, anaitwa Manyota akili nyingi.
Yeah.
Unajua watazamaji, ninapokuwa hapa najisikia furaha sababu naipenda sana sana na napenda kupendelea mambo kama kuyafuatilia mambo haya ya sanaa sababu yananigusa ndani ya moyo. Tupo Mwanza sasa hivi, hapo tulipo tupo Mwanza, lakini kesho kutwa kuna safari ya kwenda tena Geita kwenda kuandaa kitu kingine ni moto zaidi. Huyu jamaa bana ananishirikisha na mambo mara mziki, maigizo, sasa hivi ananiletea movie kidogo za ngumi za changamoto.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Aisee, namkubali sana. Asante bana Mr.
Sawa sawa. Kabla sijaondoka, kitu kimoja tulikuwa tunaambia mashabiki zangu, watazamaji wote, wanicheck kwenye Instagram Manyota Akili Nyingi _Didi, Facebook hiyo nao, YouTube my channel now. Wow.
Inapendeza, inapendeza, inapendeza sana. Ya, nadhani sina mengi ya kuongea ila hapa ninavyosema labda kwamba naitwa J4 4G Mwendo Kasi. Cheo changu mimi ni mwalimu, nafundisha mtu ambaye hata yani haeleweki lakini lazima ataelewa tunachofundisha. Nafundisha, mimi ni mwalimu, pia mimi ni director, pia mimi ni location manager, pia mimi ni makeup, mimi ni designer. Kwa hiyo sasa hivi nimeshatengeneza matawi, nafundisha watu wengi kama ulivyomsikia mtu mmoja anajiita kwamba anaitwa Stuart. Nimewafua kina Manyota, nawafua kina Ismaili. Bana sina mengi ya kuongea, labda cha msingi nakavutia kitu kama hichi hapa hivi mkiangalie.
Malkia wangu, katika ufalme wako malkia wangu, una matatizo makubwa. Kuna kijana mdogo atakuja kuangamiza ufalme wako. Jihadhari sana.
Hapana!